Bwana, inakuwaje? Wanaita Malcolm Zumbe Beke Mchawi. Bwana, tupo hapa kuzungumzia tetesi za usajili ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, na taarifa njema kwa wananchi ni kuhusiana na usajili wa Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka. Bwana, wananchi mara baada ya kumsaka Chama kwa misimu zaidi ya minne, hatimaye msimu huu wameweza kumnyaka Clatous Chota Chama. Kwa hiyo kama ilivyo ada na kama kawaida, mwananchi leo wanacheka kweli kweli mara baada ya kusikia taarifa za Clatous Chota Chama kuweza kujiunga na klabu ya wananchi. Bwana, iko hivi, Clatous Chota Chama ameamua kuondoka ndani ya klabu ya Simba kwa maana ya kwamba mara baada ya mkataba wake kumalizika tarehe 30, ukizama zimebakia siku chache kweli kweli kwenye zile siku 30 za mkataba wake kumalizika tarehe 30 mwezi huu. Kwa wale ambao walikuwa wafahamu, Clatous Chota Chama mkataba wake unamalizika ndani ya Simba, na taarifa njema ni kwamba Chama kwa upande wa Yanga ni kwamba atajiunga na Yanga, lakini kwa upande wa Simba amegoma ku mazungumzo ya mkataba mpya, na Chama kwa sasa yupo Zambia akiwa mapumzikoni, na katika tamasha la kina Kibwana Shomari pamoja na Dickson Job alitakiwa kuweza kuja, lakini ameshindwa kuja, na hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya mipango kwamba makachero au vibopa wa Simba wasiweze kumnasa, na Chama aliweza kusalia kule nchini Zambia ili asiweze kukutana na viongozi wa Simba na kumalizana nao, kwa sababu tayari ameshamalizana na klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo mpaka sasa tunavyozungumza Chama tayari ameshakubaliana kila kitu na Yanga, na tarehe 30 ndio siku ambayo mkataba wake unamalizika, na kuanzia tarehe 1 Clatous Chota Chama atakuwa ni mchezaji wa klabu ya Yanga. Kwa hiyo kitu pekee ambacho mashabiki wa Simba kwa sasa wanazungumza, wengi wao wanamuunga mkono uongozi wa Simba kumwacha Chama, wakitaka timu yao itengeneze upya bila kumtegemea mchezaji yoyote. Na wengi wameweza kuzungumzia na kukumbushia kwamba Clatous Chota Chama hata kama ambapo alikosekana Simba iliweza kupata matokeo mazuri. Ukitizama mchezo dhidi ya Azam FC, Simba iliweza kuibuka na ushindi wa mabao 3-0, Chama hakuwepo dhidi ya Azam. Kwa hiyo mashabiki wengi wameweza kusema hivyo, lakini uthibitisho wa Clatous Chota Chama kuondoka ndani ya Simba umewekwa wazi na bayana na Ahmed Ali, afisa habari wa klabu ya Simba, ambaye yeye Ahmed Ali amefunguka kwamba Clatous Chota Chama hajasaini mkataba mpya. Lakini pia Ahmed Ali huyo leo asubuhi ameweka wazi kwamba kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba usione kwamba nyumba yako inabomolewa pia ukashangaa. Hakikisha kwamba unatengeneza kitu kipya, Simba mpya ambayo ni imara. Kwa hiyo maneno hayo ya Ahmed Ali yanathibitisha kwamba kabisa Clatous Chota Chama ndiyo nyumba ambayo inabomolewa na wapinzani, kwa maana ya klabu ya Yanga. Na wananchi kama unavyofahamu, katika usajili wa Clatous Chota Chama wao hawana jambo jipya, kwa maana ya kwamba hawana jambo geni. Wananchi wanapokuwa na jambo lao wanakuwaga hawana jambo geni, kwa maana hawana jambo dogo. Wamepanga kumtambulisha pembeni pale ya jengo la Simba, kwa maana ya kwamba wanataka Clatous Chama wawalingishie wapinzani wao klabu ya Simba, kwa tayari wameshamnasa. Hivyo mipango ya Ali Kamwe pamoja na Engineer Hersi Said ni kuhakikisha kwamba Clatous Chota Chama wanamtambulisha pembeni ya jengo la Simba, kwa maana ya Kariakoo pale katika mitaa ya Msimbazi. Sasa ukija kwenye uchambuzi wa Clatous Chota Chama kujiunga na Yanga na jinsi ambavyo atatumika ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, ni lazima uwe na akili kubwa sana, kwa maana ya kocha Gamondi aweze kuchagua mechi jinsi gani kikosi chake atakipanga, Chama pia akiwa ndani, kwa maana ya kwamba Yanga wakiwa na Pacome Zouzoua, Yanga wakiwa na Stephane Aziz Ki, Yanga wakiwa na Maxi Mpia Nzengeli, Yanga pia wakiwa na Clatous Chama mwenyewe. Hao ukitizama ni wachezaji ambao huwa wanacheza katika zile nafasi tatu katika mfumo wa 4-2-3-1. Kwa maana ya kwamba Yanga huwa wana kocha Miguel Gamondi wanapenda kutumia 4-2-3-1 au 4-3-3. Kwa maana siku akitumia 4-2-3-1 katika wachezaji wale watatu huwa anacheza Maxi Aziz Ki pamoja na Pacome Zouzoua. Kwa hiyo sasa muona kwenye ile 3 anaongezeka mtu kama Clatous Chota Chama. Kwa hiyo mmoja wapo katika mechi anatakiwa aanzie benchi. Kwa hiyo kama Chama anajiunga na Yanga, kuna Aziz Ki, kuna Pacome, kuna Maxi, basi mmoja wao kati yao anatakiwa aanzie benchi. Lakini kama itabidi wote wacheze, basi katika mfumo wa 4-3-3 ndipo Chama anatakiwa awepo ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, kwa maana ya kwamba katika 4 katika zile 3 atacheza Khalid Aucho, Pacome Zouzoua, lakini pia pamoja na Maxi Mpia Nzengeli. Hiyo 3 ya kwanza. Alafu 3 ya pili atacheza Stephane Aziz Ki, Clatous Chota Chama pamoja na mshambuliaji mwingine kama awe Prince Mpumelelo Dube, awe Joseph Guede au awe Clement Mzize. Kwa hiyo Yanga ya msimu unaokuja 2024 2025 itakuwa ya moto, lakini kwa kocha Miguel Gamondi anatakiwa kuwa makini kweli kweli na juu ya upangaji wake wa kikosi, kwa maana unaposema 4-3-3 ambayo Chama, Aziz Ki, Maxi Mpia Nzengeli na Pacome Zouzoua watakuwa ndani ya timu, basi unatakiwa uhakikishe kwamba mkabaji anakuwa mchezaji mkabaji anakuwa ni mmoja, kwa maana ya Khalid Aucho peke yake katika ile 3 ya kwanza. Katika 3 ya pili hiyo sasa, huko ndipo ambapo mabao yanatengenezwa, upande Clatous Chota Chama, upande Stephane Aziz Ki, halafu katikati anacheza mshambuliaji mwingine. Ile 3 ya kwanza sasa ndio inakuwa ina changamoto, kwa maana kwamba inakuwa na mkabaji huyo mmoja, kwa maana Khalid Aucho katikati, Pacome Zouzoua upande wa kushoto, kwa maana wing midfield kushoto, alafu wing midfield mmoja upande wa kulia, Maxi Mpia Nzengeli upande wa kulia. Kwa hiyo hapo utaona ni kwa kiasi gani mkabaji ni Khalid Aucho peke yake, japokuwa Pacome na Max pia wana characteristics hizo za kuweza kukaba, yani wana sifa zile za kukaba. Kwa hiyo kidogo inaweza ikawasaidia kwa upande wa wananchi, lakini kama watakutana na timu ambayo inacheza kwa akili kubwa zaidi, wanaweza kukumbana na mtihani mkubwa sana wa kukaba, hususan katika ile michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika, unapoenda kucheza na mechi opponent tough kama Petro de Luanda, unakutana na mtu kama Esperance de Tunis, ambapo unahitaji kuwa na timu ambayo ina watu ambao wanakaba na wanakimbia kweli kweli ndani ya uwanja, basi unaweza kukutana na changamoto kubwa ya uchezaji. Lakini bado kocha Miguel Gamondi anayo homework kubwa ya kufanyia kazi endapo kikosi chake itakuwa hivyo. Lakini pia ni vyema Yanga kuwa na wachezaji wengi wenye uwezo kama hao, kwa sababu unazungumza wachezaji zaidi ya sita, watano wenye uwezo wa kufunga. Unamzungumzia Maxi Mpia Nzengeli, Stephane Aziz Ki, Clatous Chota Chama, Pacome Zouzoua, Prince Mpumelelo Dube, mtu kama Joseph Guede. Hao wote ni wachezaji ambao wanaweza kufunga lakini pia na kutengeneza mabao. Kwa hiyo Yanga wanatengeneza uwiano mzuri wa kuwa na wachezaji wengi wenye uwezo wa kufunga na sio kumtegemea mchezaji mmoja. Na hapo msimu unaokuja unaweza ukategemea kumuona labda Stephane Aziz Ki akifunga mabao 15 plus labda na assist 5. Unategemea kumuona mtu kama Chama akifunga mabao 10 labda na assist zake labda 8. Unategemea kumuona mtu kama Maxi Mpia Nzengeli mabao 10 na assist zake nyingi. Unamtegemea Joseph Guede, Clement Mzize. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni timu yenye sifa kubwa ya kuweza kuwa na ubingwa, kwa kuwa inakuwa na wachezaji wengi wenye uwezo mkubwa wa kuweza kufunga mabao ndani ya timu yao. Lakini pia Miguel Gamondi amezungumzia, Miguel Gamondi pamoja na Engineer Hersi Said kwa wakati wao tofauti tofauti waliweza kuzungumzia Yanga ambayo inahitajika ni Yanga ile ambayo inaweza kuwa na wachezaji wenye quality kubwa kwenye michuano ya kimataifa. Nazungumza hivyo ni kwa maana gani? Unaweza ukazungumza leo hii Yanga yenye kikosi kipana, lakini inakutana na opponent gani? Unacheza na labda timu kama Tanzania Prisons, JKT Tanzania, Mbeya City, sijui Mbao. Unapokuwa na wachezaji kama labda Skudu Makudubela, Farid Mussa, Kibwana Shomari, Gift Fredi, Zawadi Mauya, Jonas Mkude, hao ni wachezaji ambao unaweza ukawapanga katika mechi dhidi ya JKT Tanzania, Tanzania Prisons, Mkoani na Namungo, wakapata matokeo na wakaona Yanga ina kikosi kipana. Lakini unapoenda kucheza na mechi labda na Mamelodi, unakucheza na Ahly, unakucheza na Esperance de Tunis, Petro de Luanda, unaona kwamba wachezaji hawa ambao umewataja wakina Maxi, wakina Skudu, wakina Jonas Mkude, wakina Farid Mussa, wanakuwa ni wachezaji ambao kocha hategemei kuwaanzisha au hata katika eneo la wachezaji wa akiba. Kwa maana anapotoka Pacome Zouzoua nani anaingia? Anapoumia Khalid Aucho nani anaingia? Anapoumia Maxi Mpia Nzengeli nani anaingia? Kwa hiyo unaona ni watu, unakuta ni wachezaji ambao wana viwango tofauti. Hivyo usajili wa Chama unaenda kuongeza quality katika michuano ya kimataifa. Siku Pacome Zouzoua ameumia, anaingia mtu kama Chama. Siku Stephane Aziz Ki hana mechi nzuri, anaingia mtu kama Chama. Au siku anaanza Chama, anakuja anaingia Aziz Ki, au anaingia Pacome Zouzoua. Kwa hiyo unaona kabisa Yanga wanaenda kutengeneza quality kubwa katika michuano ya kimataifa. Msimu uliopita pengine Yanga dhidi ya Mamelodi kama angeumia labda Pacome angekosekana, Chama angecheza, basi Chama labda angeweza kuisaidia Yanga. Au ameumia Khalid Aucho, hakukuwa na replacement yake. Na bahati unaona wachezaji ambao wameingia wamecheza, lakini sio kwenye ile quality ya Khalid Aucho. Pengine wangekuwa na Khalid Aucho, basi Yanga ingekuwa na wangeweza kufuzu kwenda hatua ya nusu finali. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho Yanga wanakitengeneza, wanatengeneza quality za ligi ya mabingwa barani Afrika. Malengo yao ni kufika katika hatua ya nusu finali. Anaumia Joseph Guede, ana mechi mbaya Kennedy Musonda, ana mechi mbaya Clement Mzize, basi Prince Mpumelelo Dube anaweza kucheza. Huyu ni kila kabisa katika ile eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo unaona ni kwa kiasi gani wananchi wanatengeneza quality za ligi ya mabingwa barani Afrika, kwamba kinatoka chuma kinaingia chuma, anatoka huyu anaingia huyu, anatoka fundi anaingia fundi. Hiyo ndiyo quality ambayo wametengeneza Mamelodi Sundowns. Anatoka mtu kama Allende, anatoka mtu kama Mokoena, wanaingia wachezaji wengine ambao wamekuwa ni bora zaidi. Kwa hiyo utaona ni kwa kiasi gani wananchi wanatengeneza kitu ambacho kinaitwa quality kubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika ya michuano ya kimataifa. Na ndio maana unaona usajili mkubwa wa Yanga msimu ni Clatous Chota Chama, Prince Mpumelelo Dube, lakini kuna namba 6 mwingine anasajiliwa kwa ajili ya kumsaidia Khalid Aucho, na kuna fullback ya kushoto nyingine kutoka DR Congo FC Lupopo atakuja kucheza Chadrack Boka. Kwa hiyo unaona kabisa wananchi wanatengeneza quality kwa ajili ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini pia jambo jingine kubwa ambalo linaweza likawa ni kwa wananchi. Kwa hiyo jambo ambalo wananchi wanalifanya chini ya Engineer Hersi Said ni kuhakikisha kwamba wanatimiza ile ndoto ya kuweza kufika hatua ya nusu finali, na kikubwa zaidi wanataka kufika kabla ya Simba ambao ni wapinzani wao ambao walianza kufika katika hatua ya robo finali. Kwa hiyo Clatous Chota Chama ni usajili ambao utakuja kuiboost Yanga, lakini pia kutakuwa kuna ushindani mkubwa sana wa namba ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo ina maana wachezaji wanatakiwa kupambana kuhakikisha kwamba wanapata zile namba. Hivyo ndivyo ambavyo timu kama Manchester City, Real Madrid wanakuwa. Na ndio maana kuna kipindi Real Man City walikuwa na Bernardo Silva, Leroy Sane, Raheem Sterling, hao wote ni mawinga, na Riyad Mahrez, mawinga wanne wenye quality kubwa. Siku akianza Raheem Sterling na Riyad Mahrez, basi utaona Leroy Sane na Bernardo Silva wanaanzia nje. Kwa hiyo hata wananchi wanachokifanya sasa hivi ni kuhakikisha kwamba siku Chama, Pacome na Azizi wanaanza, basi Maxi Mpia Nzengeli yuko nje. Akiona wenzake wameuasha, kwa lazima na yeye ashawishike kuuasha zaidi ili aweze kuwa na uhakika wa kupata namba ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Lakini kingine pia sifa ya timu kubwa lazima iweze kuwa na wachezaji wakubwa. Engineer Hersi Said ameweka wazi kwamba msimu huu watafanya usajili mkubwa kweli kweli ambao unakwenda kuweza kuifanya Yanga kuwa tishio sio tu katika ligi kuu ya Tanzania bara bali katika kimataifa. Lakini Haji Sunday Manara El Bugatti yeye pia ameweka wazi kwamba msimu huu anataka kumtambulisha mchezaji kwa kufunga viatu vyake. Akawauliza wananchi, je, amfunge viatu nani? Chama, Prince Mpumelelo Dube au Stephane Aziz Ki? Kwa hiyo hata yeye mwananchi ukikaa hapo kupitia channel hii unaweza ukacomment pale, je, Haji Manara amfunge nani viatu na utambulisho gani wewe wa mwisho, na nani star mpya wa Yanga? Star mpya wa Yanga ni nani? Una Chama, una Aziz Ki, una Prince Mpumelelo Dube. Nani ni star wa Dar es Salaam Young Africans? Nani ni star wa wananchi? Bwana, dondosha komenti yako hapo chini. Mimi ni Malcolm Mzumbe, beki mchawi.